Umetokaje leo?
Mtaani tunasema kupiga chabo geto.
Ehe, tabia moja ambayo kwamba huwa inanikera sana ya watu kuangaliana kwamba vipi leo imekuwaje ama umetoka toka vipi, umevaaje, umekula nini?
Ehe. Ah. Mm. Mm. Eh. Mhm.
Hizi ni baadhi ya tabia ambazo kwamba tunafaa kuzikomesha, tabia uchwara, tabia ambazo kwamba hazifai mtaani.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa kuna wale watu Madina ambao kwamba wao kazi yao ni yani yuko tu kuangalia tu mwenzake hapo tu kuangalia wewe Madina unavyo ehe, na hawalipi basi.
Mhm. Mm. Yaani tunawaita majasusi mtaani, ma DCI. Eh?
Hii kazi hii haina mshahara, ni ya kujitolea, tena wanajitolea vizuri sana.
Eh. Mm.
Yaani mtu yuko radhi ajitolea ashinde kwa mlango wake akisubiri utoke.
Ehe. Naamini usiamini, unajua asilimia kubwa ni akina nani? Waume.
Ati waume?
Eh. Ah.
Hii tabia imekithiri kwa pande zote mbili, hasa wanawake ndio imezidi.
Gatanga. Wacha niulize. Sisi wanawake ni kusema, kusengenya hapo sitawatetea wanawake. Nani ambao huwa wanakaa maskani bila kazi?
Vijana lakini wengi huwa wametoka makazini sasa, si wametoka kwenye shughuli, wanakaa vibarazani baada ya kutoka kwenye shughuli zao.
Makazini nini? Eh. La kushangaza na la kuhuzunisha ni kuwa karne hii waume jamani, Shakom Simatusi, kuna jina ambao wamepewa na watu kutoka pwani, magumegume wale.
Naam. Ala, jina gani tena?
Kwa sababu hawa asilimia kubwa jamani ni usabasi, kuchunguza, kusema.
Sasa
Wajua enzi zile sikatai, wanawake walikuwa wanakaa vibarazani wakisemana semana, lakini kazi ya kuchunguza, kwa sababu utamshangaa kuna mwanamume fulani ikifika tu saa 6 ashabisha hodi, kumbe anakuja kuchunguza mwala nini.
Ehe.
Je, jiko latoa moshi ama alitoe?
Ama hali tu moshi.
Alafu la kushangaza anakimbia kwa mke wake na wanawake wengine anawapa. Sasa akiwapasha taarifa, sasa ndio wanawake nao wanasambaza taarifa, umeelewa?
Naam.
Kwa sababu unajua sisi kazi ya ujasusi kwa wanawake ni ngumu, kwa sababu ni vigumu kwenda kwa nyumba fulani ghafla bin vu, lakini kwa nyinyi wanaume ni rahisi. Sasa nyinyi mwachunguza, alafu mwatuletea taarifa twazisambaza. Ushirikiano wa hali ya juu.
Sasa kama huna habari Madina, hata nikupashi na upashike.
Hebu tueleze.
Kule mtaani wanaokaa sana kwenye milango ya nyumba zao wakisubiri wengine wamevaa vipi, wametoka vipi leo, ni wanawake, hasa hawa walioolewa, wale kwamba hawana kazi, wamekaa nyumbani tu. Unajua kuna waliolewa, sisemi wote, lakini nasema wengi, Na si baadhi.
Baadhi.
Unajua kusema baadhi nasema wachache, mimi nasema wengi.
Labda pwani, lakini huku bara.
Si pwani, hata hapa Nairobi Madina, wapo ambao kwamba kazi yao wanakaa tu nyumbani kwa sababu hao wameolewa, wanahudumiwa, hawajitafutii kitu. Sasa yeye anasubiri pale, asubiri Gatanga ametoka leo. Ametoka na shati hajapiga pasi, ametoka leo, amekuja mkono mtupu, hana kilo ya unga mkononi, analala njaa leo.
Amini usiamini, kuna waume pale, wanaume wao ndo wanajua nani ana ujauzito.
Naam.
Sasa yani mwanamume, sitaji jina, lakini mwanamume anakuangalia, yani utasikia ashapachikwa mimba huyo.
Wapo.
Hasa mpaka unajiuliza wamekuwa madaktari ama wao ndio wenye mimba hiyo?
Lakini kuna vitu vingine huwa vinaonekana Madina.
Vionekana vipi mimba miezi 3? Yaani watu wa sabasi kiasi kwamba wamegeuka kuwa madaktari. Akinona tatizo, akikonda tatizo.
Bado hizi ni tabia chwara ambazo kwamba tunasema zinafaa kukoma.
Tuziepuke.
Sasa msikilizaji atuambie, je, ni tabia gani ambayo kwamba pale mtaani kwake hizi tabia zinamkera sana, zinamkereketa, yani akizisikia, yani hizi tabia zinamuudhi sana.
Ehe. Mm. Mhm.
Pia ana fursa ya kutuambia pale Facebook tuko live at IQRA FM, producer na mwana Mwanaisha anafanya kazi yake.
Ehe. Ehe, tunampongeza.
Tunaonekana live kwa sasa, kwa hivyo anaweza
Mhm. Binti Bomba. Wacha nisimuite mwanamke, Binti Bomba. Bado sijamuozesha.
Oho, sana. Asante.
Eh.
Anatufanya pale live tunaonekana wazuri kabisa.
Ehe.
Unaweza tufuatilia pale, utizame, utuambie tabia gani ambazo kwamba zinakuudhi, zinakukera.
Naam.
Ama pia unaweza kutuma jumbe yako kuja hewani, kupiga simu moja kwa moja, tuambie tabia chafu ambayo kwamba inakukera na unataka leo watu waweze kuikomesha, kwa sababu najua katika kipindi hiki cha salamu za Masalher, mbali na salamu pia tunafundishana, tunaelimishana, tunarekebishana kabisa.
Tunarekebishana, tuko hapa kulingania na mema Gatanga. Nawashukuru nyote ambao mnatusikiliza. Dakika jamani hazituruhusi, naona simu zimeanza. Ina maana jamani, katika jamii kuna tabia nyingi ambazo hazifurahishi, lakini kwa sababu ya dakika tu hatuna fursa ya kuchukua hizo simu, lakini baada ya muktasar, baada ya saa 11 tutarejea papa hapa kukupa fursa zaidi ya kutupa salamu na kutoa maoni yako na kutueleza ni tabia ipi ambayo ungependa watu epukane nayo.
Ehe, kuna tabia zinakera. Naam. Naam. Kabisa.
Jina langu ni Madina Eid, usiende mbali.
Mimi ni MC Gatanga.